Kama unavyojua sisi ni vijana, tuna vibe yetu.
Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Rehema Byabato, mwanafunzi wa diploma chuo cha maji.
Chuo cha maji. Nilivyokuona tu nikakuuliza kwa nini wewe ni mzuri?
Nazingatia afya.
Sema ulichosema hapa off mic.
Kula sana ugali.
Kwa ugali ndio unakufanya unakuwa mzuri.
Ndio.
Okay, fine. Umejiandaje na hiyo welcome first year freshers?
Actually nimejiandaa vizuri. Kama mnavyojua chuo chetu kina vibe. Tuna talents nyingi, kwa watu wote wanakaribishwa. Sio wanafunzi wa chuo cha maji tu, wanafunzi wa vyuo vingine wanakaribishwa sana kuja kuangalia talents tulizokuwa nazo. And actually na imani kwamba mwaka huu tumejipanga vizuri.
Mipango ya kando inaruhusiwa.
Inaruhusiwa.
Okay, fine. Sasa ushashuhudia welcome first year ngapi?
Mimi hii ni itakuwa welcome fest yangu ya kwanza.
Kwa nini ya kwanza na uko diploma au umeanzia diploma?
Niko diploma first year.
Manake na wewe ni welcome first year.
Yes, nakaribishwa pia.
Karibishwa.
Ndio.
Unategemea kitu gani kwenye shughuli hii?
Nategemea kuona talents, maana watakaohudhuria sio first year peke yao, hata kuna continuous, kwa nitaona mwaka jana walifanya nini, mwaka huu wameimprove nini. Yes, like that.
Jana hukuwepo.
Sikuwepo.
Unajuaje sasa umeimprove nini?
Ni zile vibe. Sisi ni vijana. Kama unavyojua sisi ni vijana, tuna vibe yetu. Yes.
Geukia kidogo kamera hivi. Wakuone, maana nimewambia watu ni mzuri wanabisha. Wakuone. Okay, una kipaji gani?
Mimi kipaji changu ni nikukaribishe tarehe 16 kwenye Welcome Fest ya Freshers. Utaniona tena kwa mara ya pili na kipaji changu.
Una kipaji gani?
Mimi ni fashionist, kwa hiyo nitaenda pale kama Miss Wiso wa mwaka 2026.
Ah, mashallah, nimekutana na Miss hatimaye. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Kama tunavyosema, yani ni wito, ni ile desire mtu anapenda, ni kile kitu ambacho yani ni vibe yake kwamba mimi napenda fashion, let me nataka kuonyesha kitu fulani ambacho ninacho kwa wenzangu. Yes.
Ukimtazama mtu unaanza kabisa huyu alivyovaa hivi, akivaa hivi anakuwa unyama sana.
Yes, ni kweli.
Mimi tutaongea off camera. Usije ukanizodoa. Tutaongea off camera. Okay, sasa tu, una ni stylish ambaye unajivalisha mwenyewe au una mamodo?
Najivalisha mwenyewe.
Yeah.
Yes.
Sasa mimi kiukweli nitaomba director, nitaomba huyu atembee kidogo pale. Tuone akivaa nguo atapendeza. Utatembea tu, lazima utembee. Basi tu wakaribishe wanafunzi wengine.
Kama nilivyosema hapo awali, wanakaribishwa wanafunzi wa first year, wanafunzi wa continuous, wanafunzi wa vyuo vingine. Kama unavyoona chuo chetu kipo karibu na UDSM, kipo karibu na ardhi. Pia vile vile wanafunzi wa mbali wasisite kwamba ni mbali, hapana. Tuko na vitu vizuri, tuko na vibe nzuri, wanakaribishwa sana. Yes.
Una manake company ambayo uko nayo itakuja?
Yeah, itakuja actually. Kuna rafiki zangu wanasoma Posta, wanasoma DIT, TIA, wote wamepata mwaliko.
Shemeji utamvalisha wewe?
Ah, tutaongea off camera. Itakuwa behind the scene.
Shemeji namuuliza shemeji atamvalisha yeye?
Nitavalisha watu wote ambao watahitaji support yangu kwenye mavazi siku hiyo. Kwa hiyo hata wewe ukihitaji nivae nini, it's okay.
Nimepata ofa jamani. Nije tu na vitu na mashuka.
Uje tu na mashuka na nguo zako kwenye begi. Utavaa, utapendeza, utashine.
Shemeji hautovalishwa. Unajua maduka yanauza nguo, nenda chagua, njoo muonyeshe, akikataa achana naye. Utavaa utakavyopendeza, kwa sababu ukitokelea vibaya tu yeye ndo anazalilika, si ndio? Utalii azalilika?
Hapana.
Sasa kwa nini usimvalishe?
Nitavalisha mtu yoyote ambaye atakuwa anataka support yangu kwenye upande wa mavazi. Mbona unataka?